Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Unanyie dimu wangu wewe, mina gharamia bila wewe wewe, oh. Kwani vipi wewe wewe?
Uko poa? Siku yako imeanzaje na inaendaje? Je, umeshafanikisha michongo ambayo ulikuwa umeipanga kwa siku hii ya leo ama bado haijafanikiwa? Kama hujafanikisha, basi hakikisha kwamba mchongo unakamilika ili uweze kukidhi ama uweze kufanikisha ndoto zako ambazo unaziwishi kila siku. Kama tayari umesha subscribe, basi tayari umeshajiunga na sisi kuweza kupata taarifa zote ambazo zina trend hapa mjini, na kama bado, kwa wale ambao wanajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kwa kuanza kutufuatilia, basi bonyeza subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, then niamini mimi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zote, ama utakuwa mtu wa kwanza kuweza kujua kitu gani ambacho kina trend nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya hapa nyumbani. Nazungumzia kwenye kodi za 255. Karibu sana kwenye Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Stories ziko nyingi sana mjini na dunia kila siku inazunguka, kwa hiyo siku zinabadilika, maanake tunaingia siku mpya kila siku, na kazi yetu ni moja basi na sisi kukuletea story mpya kila siku ambako inakuwa inatokea. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa masuperstar ambao wapo kwenye kiwanda cha muziki, nazungumzia kwenye Bongo Flava, utakuwa unaona baadhi ya mastaa sasa hivi wamekuwa wakivutiwa sana na watoto wa kike ama wapenzi ambao wako nje ya Bongo, kwa maana wanavuka boda na kwenda kuwachukua kule, alafu wanawaoa na wanawaweka ndani. Kama una kumbukumbu vizuri, pia Februari ya mwaka huu 2018, moja kati ya masuperstar kutoka kwenye kiwanda cha muziki, namzungumzia Ambwene Yesaya, alivuta chombo kutokea pande za Rwanda na harusi ikafungwa. Ilikuwa moja kati ya harusi nzuri sana ambayo baadhi ya mastaa pia waliweza kuhudhuria katika harusi hiyo. Kwa hiyo sasa hivi maisha yanaendelea. Jamaa aliweka ndani mmoja kati ya watoto ambao wametokea nje ya Bongo. Baada ya hapo alifuata mtu mzima Alikiba, namzungumzia King Kiba, pia akaoa na akaweka ndani mmoja kati ya watoto wazuri pia ambaye hakumpatia hapa Bongo, alivuka zake boda mpaka pande za Mombasa nchini Kenya, nazungumzia ndiko alikompata mwanamke wake ama ndiko alikompata mke wake ambaye anaishi naye mpaka sasa hivi kutokea pande za Mombasa. Hao ni baadhi tu ya mastaa ambao wapo kwenye orodha ambao wameshapata jiko ama wameoa kutokea nje ya Bongo. Sasa sijui, inawezekana hawakuona vifaa ambavyo viko Bongo ama watoto wazuri ambao wanapatikana kwenye kodi za hapa nyumbani ama ni vipi, sijajua, lakini ndo mambo yako hivyo. Sasa hivi story ambayo pia iko mjini ni kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye anaonekana kufuata nyayo za mtu mzima Alikiba pamoja na Ambwene Yesaya ambao wenyewe binafsi walichokifanya ndio hicho, walienda wakaoa nje ya mipaka yetu. Diamond Platnumz anaonekana kufuata nyayo za mtu mzima King Kiba pamoja na AY kwa kufuata ama kwa kupata wanawake ambao wako nje ya Bongo. Hata Zari ambaye amezaa naye watoto wawili, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, ye pia anatokea pande za 256, nazungumzia nchini Uganda, sio Mbongo. Na inawezekana kuna kitu alikiona pande zile pale, ndio maana akajikuta tayari yuko mapenzini na akaweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao anao sasa hivi. Kuna asilimia kubwa ya mtu mzima Diamond Platnumz kumwoa mwanadada Tanasha kama ambavyo ameahidi kabla ya mwaka huu ama mwakani mwanzoni, kama ambavyo amesema yeye mwenyewe kwenye moja kati ya interview ambazo alizifanya. Tanasha anatokea pande za 254, nazungumzia nchini Kenya. Ana urembo na Diamond Platnumz tayari ameshamzimia na ameweka nia ya kuweza kumwoa. Kwa hiyo ukijumlisha hapo utaona kwamba Zari alikuwa anatokea Uganda, lakini sasa hivi kwenye penzi lake jipya ni mwanadada ambaye anatokea nchini Kenya ambaye anatarajia kumwoa siku sio nyingi ama siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kama Diamond Platnumz atafanikiwa kumwoa mwanadada Tanasha kwa mwaka huu ama mwakani, atakuwa ameongezeka kwenye orodha ama atakuwa ameongeza listi ya ma superstar kutokea kwenye kiwanda cha muziki ambao wamefanikiwa kuoa wanawake ama wamefanikiwa kupata mke nje ya mipaka ya Bongo. Sasa swali ni je, hapa Bongo kuna kitu gani ama imekuwaje? Kwa nini baadhi ya mastaa wamekuwa wakipendelea sana kupata watoto wazuri kutokea nje ya Bongo ama wamekuwa wakipata wanawake kutokea nje ya Bongo? Hayo ni maswali ambayo pia mimi mwenyewe najiuliza. Lakini hata ukifuatilia baadhi ya mastaa tofauti na hao, wapo wengine pia ambao Wanamiliki ama wapo kwenye mahusiano na wanawake ambao wana ngozi nyeupe, nazungumzia wanawake wa kizungu, wako ni wengi sana. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi kwamba wanazimia sana watoto wazuri kutokea nje ya Bongo. Tusubiri tuone kama Diamond Platnumz ataongezeka kwenye orodha ya masuperstar ambao wameweza kufanikiwa kupata mke kutokea nje ya Bongo. Kwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote hizi kupitia Danny Dee TV, na nakuhakikishia subscribe sasa hivi, alafu utaona maajabu ya kuweza kupata taarifa zote na unakuwa updated. Mimi ni Johnny Martin, Net Certified Hustler aka Real Boy Ever. Check me out on Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Ever. Mungu akupi kama hataki.